Harmonize ndio msanii wa kwanza aliyeimba nyimbo za Kiingereza na zikahiti hapa Tanzania na watu wakaiga. Lakini mwanzo watu walikuwa wakiimba nyimbo za Kiingereza, anaimba nyimbo za Kiingereza za Kizungu huyo, atakayesikiza nani? Kwa watu wakawa hawasikizi nyimbo za Kizungu, watu wakawa hawaimbi nyimbo za Kizungu, wakaimba nyimbo za Kiswahili. Lakini Harmonize alivyojasiri tu kuimba nyimbo za Kizungu na zikahiti, watu sasa hivi wanaiga. Watu wanaiga, wanaanza kuimba nyimbo za Kizungu mpaka za Kifaransa humo humo wanaiga na zinapenya. Lakini kwa hivyo hivyo, kama kweli ni msanii unajiamini, pambania kitu ambacho unasema naimba kitu hiki nataka kiwafikie jamii.
Unamaanisha Harmonize ndo msanii ambaye ni mwanzilishi kwa kuimba Kiingereza
Msanii ndio Harmonize ndio msanii wa kwanza aliimba nyimbo za Kiingereza na zikahiti kimataifa.
au wengine walikuwa hawaimbi?
Hao utajua mwenyewe bwana.
Kumekuwa kuna kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwamba Harmonize bila mapenzi muziki wake hauendi. Wewe ni mtu ambaye umekuwa ukimshauri. Kauli kama hii ina ukweli kiasi gani?
Aliyesema maneno hayo nani? Wewe ndio shabiki, wewe mwenyewe shabiki, wewe ndio umesema maneno hayo.
Mashabiki.
Mimi
Basi shabiki mimi mtangazaji kwamba kulingana na takwimu ambazo nimefanya research, watu wengi wanasema kwamba muziki wa Harmonize bila mapenzi hauendi.
sasa hapo nyuma Dynamo alikuwa na wapenzi. Umeona? Na hao ndio walimuinua. Walikuwa na wasichana warembo rembo hapa Tanzania. Hao ndio walimuinua. Umeona? Na maisha yake yote ni mapenzi. Umeona? Sasa kwa nini Harmonize akifanya amefanya. Akifanya mtu mwingine
Kwa niko sahihi? Niko sahihi kwa.
Sasa mashabiki mnasema au nifanyeje? Nyinyi ndio mashabiki mnasema kwamba Harmonize akifanya na mapenzi ndio ile. Sasa Harmonize mapenzi anafanya yeye, lakini kile anachokiimba ni kitu ambacho hata kama ni mapenzi anaelimisha ndani yake kuna elimu kubwa katika watu wale wanaosema mambo ya kimapenzi. Yaani Harmonize ni mtu ambaye anaandika maneno, sio mpiga kelele. Harmonize ni mtu anaimba nyimbo, anaandika mashairi ya kueleweka, hapigi kelele. Imagine tumekaa kwenye mic, unafanya macho
Hiyo nikikuangalia kama unapiga koma sava.
kama unataka kufa. Wewe ndio unajua mwenyewe. Mimi nasikia makelele tu hayo. Hiyo makelele tu.
Sawa bana, nimekuuliza hivyo kwa sababu hivi karibuni tumesikia Posh Queen aliojiwa pia na online media, akawa amezungumza kwamba yeye na Harmonize wamepeana space. Ni moja kati ya kitu ambacho walishawahi kufanya mwanzoni, lakini this time inaonekana kama iko serious. Kwa upande wako, wewe mtu ambaye tumeshaona hata Harmonize pia ashakuposti sana, anasema jamani msiniingilie kwenye hiki, akawa amewaposti watu ambao mmekuwa mkimsupport na vitu kama hivyo. Hili swala la Harmonize kuwa na mahusiano ndani ya miezi kadhaa anaachana na huyu mwanamke, kwako wewe kama mshauri, kama brother?
Wewe Posh Queen unamfahamu vizuri.
Na simfahamu, namuona mitandaoni,
Uje kuona naye.
nishakutana naye sana.
Sasa namba yake unayo?
Hapana, sina.
Na ukitaka namba yake unaweza ukaipata. Sasa fanya hivi. Tafuta namba ya Posh Queen. Mpigie simu, bwana Posh, naomba kufanya interview na wewe. Atakapokubali nenda kama kamshauri. Mwambie uliosema bwana sio mmependa space bwana haifai, hebu rudi pale pale kwa Harmonize. Yaani mshauri kama unavyotaka mimi kamshauri Harmonize, wewe kamshauri Posh.
Sawa, wewe mimi nitamshauri Posh, wewe Harmonize unamshauri nini?
Harmonize achana naye. Harmonize yuko sawa. Hana neno. Hana haja kushauriwa kwa sababu yuko sawa.
Kwa hiyo wameachana.
Wewe ndio umesema wameachana. Wewe ndio umesema wameachana kwamba umemsikia Posh Queen anasema kwamba wamepeana space. Kwani kupeana space ni kuachana?
Sasa kila mtu anaendelea na mambo yake.
Wazungu mtu akija have a seat anampa karibu kae, amempa space hiyo. Ni kuachana au ni kukaribishwa?
Sasa hadi mtu anafuta picha.
Mtu akikupa space amekuacha, amekukaribisha.
Sasa hapo kuna maana mbili.
Kiti hapa, kiti hapa, hiki kiti hiki hakina mtu, kiko wazi. Akaja mtu mzungu akasema have a seat my friend, akafika akakaa.
Hapo nakwambia hapo seat.
Akakaa. Si space amepewa.
Hakuna space ya kupewa bana wewe.
Subiri wewe unaongea kutokana na kusema wamepeana space. Posh Queen amempa space ya Harmonize na Harmonize amempa space nani? Posh Queen. Je, wameachana?
Si ndio kila mtu afanye mambo yake?
Aliyekwambia kupeana space ni kuachana nani? Ni nani?
Hilo neno lenyewe tu ulioni space.
Space. Sio mpea nafasi.
Sasa kila mtu
Muda nafasi hapa kaa. Na
si ndio kuachana kwenyewe huko. Hata Kajala alisema amepeana space afu ikapita hivyo.
Kajala alisema hivyo.
Serious, makablasha ya
Mwandishi, usimzulie Kajala wetu bana.
alisema amempa space.
Usimzulie Kajala wetu.
Kumbe bado ni wa kwetu.
Kwani wewe pia si Mtanzania mwenzetu yule? Yule Mtanzania mwenzetu yule bwana. Bwana peke yako. Mwandishi vipi?
Unanifurahisha kwa sababu unatupa vitu ambavyo tulikuwa hatuna.
Ulivyokuja hapo ulikuja na hizi chips. Ukazipiga piga kwanza, wewe umepata nguvu sasa hivi wacheka kweli. Wacheka sana sasa hivi.
Nafurahi kwa sababu unajua watu wengi walikuwa hawajui kama mashabiki au watu wa karibu wa Harmonize bado wanamkubali Kajala.
Sasa Kajala nataka tumchukie kwa sisi nchi yetu ni ya upendo. Nchi yetu ni ya amani. Hatuna ugomvi na kuachana sio vita. Umeona, kuachana sio vita. Kwa hiyo nataka sisi nchi iwe na vita. Kwamba watu wameachana sasa kupatikana vita kama unavyosikia Burundi huko au huko Russia na Ukraine vita. Unapenda vita wewe?
Hapana.
Unapenda vita?
Hapana.
Ulishawahi kumpata mwanamke wa Msoma?
Hapana.
Mwanamke wa Msoma ukiwa naye, mwanamke huko Msoma, demu wako akawa ni mwanamke wa Msoma, lazima kwanza akupige makofi, akupige vichwa, yani yule atakuwa, yani wewe mwanaume ndio ukupigwa na mwanamke wa Msoma. Ehe. Sasa mapenzi huko Dar es Salaam si kama ya huko Msoma.
Sawa. Unalionaje hili la Posh Queen kufuta picha za Harmonize kupitia peji yake ya Instagram?
Kwani mara ngapi amefuta? Sasa wewe unafuta na kurudisha, kwani kufuta, kwani Posh Queen akifuta picha za Harmonize ndio amemfuta Harmonize? Harmonize yupo bado anaendelea kufuta, ni kufuta tu ameamua. Harmonize ni star, ni star mkubwa tu. Umeona? Na star mkubwa tu. Na Posh Queen watu wengi wamemfahamu kwa sababu ya Harmonize.
Okay.
Sio kwamba Harmonize amefahamika kwa sababu ya Posh Queen, yani Posh Queen amefahamika kwa sababu ya Harmonize. Mimi mwenyewe kwa sababu simjui. Wallahi wa billahi sije kumjua Posh Queen isipokuwa baada kwa Harmonize. Wallahi nasema kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Sijawahi kumjua Harmonize, nimemjulia kwa Harmonize.
Posh Queen.
Yeah. Nimemjulia kwa Harmonize.
Huyu Posh
Nilikuwa simjui, sasa nimjue kivipi? Kwani kama ni matako, wanawake wengi wana matako. Sasa sio mtu kuwa matako ndio moja kwa moja umemjua. Mnifahamu eh? Kwa hiyo nakwambia kwamba Posh Queen amefahamika pale Konde Gang. Watu wengi wamemfahamu kwa sababu ya pale Konde Gang. Kwa hiyo kufuta picha za Harmonize si sababu, isipokuwa tu ni mtu tu anafahamu kabisa mimi nimepata star kwa sababu ya Konde Gang.
si chochote.
Mimi nimejulikana kwa sababu ya Konde Gang. Sasa ameshafahamika ule wema, sasa hayo ndio malipo yake ya kuondoka kwa jeuri. Hata kama mmeachana, mmepeana, kama unavyosema wamepeana space, bado akumbuke ule wema wa mtu. Akumbuke wema wa mtu. Kwanza amepewa ustar, amejulikana. Alafu pili ilikuwa na msanii mkubwa East Africa, Africa.
East Africa.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kujiwekea kumbukumbu tu. Na si kwamba amezifuta yule, anazikopi anaziweka tu pembeni kwa kutingisha kibeti. Unafikiri anaweza akafuta picha za msanii mkubwa amepiga naye picha? Unafikiri yule mjinga? Ana akili zake yule. Ana akili zake. Ana Instagram yake ambayo ni ya backup ambayo anaweka zile picha.
Baadaye anakuja na ziachieve.
Anaziweka kwa Instagram yake nyingine. Yule yaani upige picha na Harmonize, uifute hivi hivi, wewe utakuwa wazimuni.
Ufute.
Ucheza ni. Harmonize ni msanii mkubwa East Africa na Africa.
Ni dude kubwa.
Wewe acha bwana.
Sasa Ostazi, hiki kitu ambacho Harmonize anakifanya kwamba kama ulivyosema bila Harmonize wewe Posh Queen usingemjua. Hiki kitu ambacho anakifanya cha
Hebu nimlekee.
nataka tubaki hapo kwamba unamshauri vipi Harmonize, kwa sababu hata Kajala wakati ameanza kudate na Harmonize au Harmonize kudate na Kajala, pia watu walisema kwamba bila Harmonize tusingemjua Kajala. This time tena tunasema yani ile kumrudisha kwenye peak, kumrudisha kwenye peak.
Kajala anafahamika. Mimi ni hivyo tu, hata Kajala pia ana nyota nzuri, sio kwamba ni nani ni
Posh Queen ana nyota nzuri.
yule mwenzangu hata usugue vipi maskini. Da, yule. Kajala ni mwanamke ambaye kusema kweli kidogo wote ni wanawake wazuri, na tukiongea kwa upande wa Kajala ni mwanamke ambaye anajua kumcontrol mtu na kumweka sawa na nini.
Mtu akapendeza, umeona kaa smart, hata mtu akitembea ukimwona ama anatembea yako, umeona. Lakini sasa kwa upande wa Posh Queen ni mtu anaweza kamwacha labda Harmonize akawa na nguo ya gym tu, akatoka na nguo ya gym bila kumwambia hapa fanya hivi fanya hivi vitu. Kwa hiyo wanawake bwana wako tofauti. Wapo ambao
Anajua kutunza.
wapo hapo tu, wale watu wengine, mtu mwingine anakupenda alafu anakujali na anapenda upendeze, akijua kama huyu ukipata aibu yeye ndio amepata aibu. Lakini kuna mwanamke mwingine hajali. Hajali kabisa kwamba ukipata aibu anaona kama ni aibu zako wewe. Mimi ninachotaka ni pesa tu na kulewa na nini, vitu kama hivyo. Maisha yaende.
Sawa.
Lakini Kajala ana utu. Ana utu. Anajua Kajala ni star wa miaka mingi, kwa anajua kuishi kistar. Sasa Posh Queen ni mtu ambaye alikuwa si maarufu, kwa hajui kuishi kistar. Lakini wote ni wake wa bwana mkubwa.
Sawa. Kwa hiyo umezungumza vyema kabisa na mashabiki wanakuwa wanaelewa. Sasa Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anakuwa na wanawake tofauti tofauti mpaka sasa.
Kama wewe vile, kama wewe usimuongelee Harmonize tu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika. Ukitaka kutaja aibu za mwenzio kumbuka zako. Wako na madem chungu nzima na lete simu yako tukague. Lete toa lete simu.
Sawa, subiri kwanza, subiri kwanza sasa, subiri.
Umeona? Anakimbia. Alafu unataka kumuongelea Harmonize na wanawake tofauti tofauti.
Umeona?
Lete habari zingine, mambo ya wanawake wa Harmonize achana nao.
Tuache.
Usije kawatia gundu.
Sema sasa msikasirike.
Usije kawatia gundu wake zake. Usije kawatia gundu. Maana yenyewe wenyewe sielewi.
Msikasirike sana kwa sababu inaonekana.
Hakuna kukasirika, tunaongea tu, usije kawatia gundu wanawake wa msanii mkubwa hapa. Wale yule akiwa na stress watu hawapati muziki mzuri.
Sasa si kama sasa hivi inaonekana na stress.
Stress zipi alizokuwa nazo?
Zikaachwa.
We, thubutu. Yule ndo nani atakayeweza kumwacha Harmonize?
Kajala alimwacha.
Haya. Wewe jua hivyo.
Poshi na yeye sasa hizi kawa.
Wewe jua hivyo hivyo.
Sawa bwana,
Kumwona mtu akapiga kapu la hela teke.
kuna watu wana ujasiri. Kuna watu wana ujasiri.
Labda wenye nywele kama hizi. Wenye nywele kama hizi ndio wana ujasiri huo. Kama umepata ujasiri wa kutengeneza nywele zako zikawa hivi, basi.
Sawa.
Wewe unazimulika nywele, unamulika mimi tunaona sioni kamera kutengeneza.
Mwanzo hata wewe si hauna nywele ndio maana anakumulika wewe ambaye hauna nywele.
Nikiongelea nywele nataka watu waone nywele za huyu zilivyo hivi hivi. Sasa wewe unamulika mimi tu.
Sawa bwana Ustazi, sawa. Nilianza wakati naanza nilizungumza mambo kadha wa kadha hapo yakawa nayakumbuka.
Hebu kumbuka, subiri. Subiri uanze